Haleluya. Sayansi nimesoma, nimeidadavua, lakini mimi sio wito wangu daktari. Mimi ni mchungaji. Kwa hiyo ninaongelea spiritual problem, spiritual matters, spiritual issues. Kuna matatizo ulionayo, hata kama ukiwekewa drip hautapona, hata kama ukiongezewa damu. Kuna watu mko hapa mnaongezewa damu kila mwezi, kila mwezi, kila baada ya miezi 2, damu haijulikani inaenda wapi, damu inaisha mwilini tu. That is spiritual problem. Kuna matatizo mtu anayo, kuna kansa mtu anayo, kuna pressure, kuna HIV mtu anayo. Sawa, ndiyo, kuna inasababishwa na virus, bacteria ipo inasababishwa na virus, lakini kuna magonjwa mengine chanzo chake ni rohoni. Kwa nini mwili wako uko dhaifu? Tatizo lake limeanzia rohoni. Umaskini ulionao umeanzia rohoni. Kukataliwa kwako kumeanzia rohoni. Presha yako imeanzia rohoni. Safari yako iliyofungwa imeanzia rohoni. Mateso ulionayo yameanzia rohoni. Kwa hiyo kuna vitu unahangaika mwilini viende, haviendi kwa sababu vimezuiliwa wapi? Rohoni. Weka mkono juu kama unanielewa. Weka mkono juu kama unanielewa. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. All things you see right now through your eyes, the source of it is only in spiritual. It's not in physical eyes or blood fresh eyes. Vitu vyote unavyoviona asili yake, chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akasema iwe nuru. Akuumba, akasema iwe nuru, nuru ikatokea. In spiritual ikaja in physical. Sijui unaelewa, naongea na mtumishi wa Mungu hapa, naongea na watu wa Mungu hapa, mtanielewa namaanisha nini? Mtanielewa. Mungu akasema iwe anga, iwe nchi. Leo hii unaona anga ilitoka in spiritual. Mungu alisema iwe anga, anga ikatokea kwa macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakanyaga ardhi, ardhi Mungu alisema iwe nchi kavu, nchi kavu ikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vyote unavyoviona leo kwa macho ya nyama, chanzo chake ni rohoni. Haleluya. Kwa hiyo kuna matatizo unayaona yanakutesa usiku na mchana. Kuna watu wako hapo hawalali usiku, haulali, unateseka, unahangaika. Chanzo cha tatizo lako ni katika ulimwengu wa roho. Sema kwa jina la Yesu, leo hii ninafata chemichemi ya tatizo langu, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa nimesema vifungo vitatu vya rohoni juu ya mtu. Namba moja, andika. Yaani andika hii kitu, nataka leo uwe serious. Leo uwe nini? Leo nataka tukumute haya mambo matatu hapa, tukumute, tukumute. Sema kukumuta. Sema kukumuta. Majaji sema kukumuta. Kukumuta. Haleluya. Namba moja, andika kufungwa mahali. Kufungwa mahali. Namba moja, kufungwa mahali au kufungiwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema vifungo vitatu vya rohoni juu ya mtu. Namba moja, kufungwa mahali. Kuna mtu namuona anatembea ila amefungwa mahali. Si unaelewa? Unanielewa namaanisha nini? Unamwona mtu anatembea fulani, Cheptutu, ni wewe lakini sio yeye. Amefungwa mahali, amefungwa asiende, amefungwa asipenye, amefungwa asipate, amefungwa ndoa, amefungwa biashara, amefungwa kibali, lakini anatembea, ila Amefungwa au amefungiwa mahali. Namba mbili, kufungwa mikono na miguu. Namba mbili, kufungwa mikono na miguu. Kufungwa mikono na miguu. Kuna mtu mikono yake ndiyo kupata kwake, miguu yake ndiyo kufanikiwa kwake, mikono yake ndiyo kazi yake, miguu yake ndiyo inayompigisha hatua za riziki ya kila siku. Kwa hiyo zipo kamba zilizotumika kufunga mikono ama miguu. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, tanielewa tu, tanielewa tu, yaani leo tanielewa by force by fire. Namba tatu, kufungwa macho na masikio. Namba tatu, kufungwa macho na masikio. Kufungwa macho na masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, kwamba kuna mtu unaweza ukamwona ana macho lakini haoni, ana masikio lakini hasikii. Nitaelezea baadaye. Hizi pointi tatu nimeziweka kidogo. Soma kitabu cha Luka, Luka 13 mstari wake wa 16. Soma hapo haraka haraka, mwana wa Mungu.
Luka 13 mstari wa 16.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ehe.
Na huyu mwanamke aliyekuwa wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18.
Shetani amemfanyaje?
Amemfunga miaka 18.
Shetani amemfanyaje?
Amemfunga
Amemfunga kwa muda gani?
miaka 18.
Kumbe shetani anaweza akafunga mtu, na shetani akifunga mtu afungi kwa wiki mbili, afungi kwa siku tatu, hafungi kwa siku nne, hafungi kwa mwezi, hafungi kwa mwaka. Huyu amefungwa kwa muda gani?
Miaka 18.
Amefungwa na mama yake, amefungwa na baba yake, amefungwa na shangazi yake. Nani anayefunga?
Shetani.
Shetani. Haya ni maneno yanayotoka direct kwa kinywa cha Yesu. Yesu anasema huyu mama mnayemuona hivi amepindana mgongo. Huyu mama mgongo wake umepindana, si kwamba alizaliwa hivi. Shetani ameupindisha nini? Mgongo wake. Haishi namna hii kwa miaka zaidi ya ngapi? Kumi na ngapi? 18. Kwa hiyo kuna mateso ulionayo ya miaka mingi, ni shetani amekufunga huwe hivyo kwa miaka. Sema leo, sema leo, nilipofungwa mikono yangu, uso wangu, tumbo langu, mgongo wangu, kifua changu, kwa jina la Yesu, sema nakata kata kamba za shetani, ninakata kamba za shetani kwa jina la Yesu. Shetani anafunga mahali ambako ndiko umahiri wako ulipo, umahiri wako, umahiri wako. Amina. Naomba nikuonyeshe kitu. Zipo kamba za rohoni, zipo kamba za zinazotumika kufungia. Kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 3, tuone kamba za rohoni, tuzione kamba za rohoni. Hizi kamba za rohoni zinagawanyika katika department tofauti kutokana na mfungaji mwenyewe. Kamba za rohoni imefika, twende kazi.
Kamba za mauti zilinizunguka.
Kamba za nini?
Za mauti.
Unasikia mauti, si ndio? Unajiuliza mchungaji, kamba za mauti zipo? Kamba za mauti, kamba najua, kamba za Kamba za kwa kumbe kuna mtu anaweza akafungwa kamba za mauti, kwamba wewe unatakiwa ufe, hautakiwi kuishi, hautakiwi kumaliza mwaka, hautakiwi kufanikiwa.
Mauti.
Kwa hiyo nini? Unatakiwa ufe. Kwa kuwa unatakiwa ufe, unafungiwa kamba za nini? Kamba za nini? Kamba za mauti, kamba za mauti. Ndio maana kuna mtu ajali zinamkosakosa, Umekaa kidogo hata huko kwako, yani huko kwako, lakini mauti zinakufuata hadi ndani. Kidogo tu unapigwa shoti, uelewi mauti. Utaka kujua roho ya mauti, hata kama unafuga mifugo inaanza kufa yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ujue tayari nyumba yako imevamiwa, nyumba yako imevamiwa. Sema kwa jina Yesu, kamba za mauti zilizotumwa juu ya maisha yangu leo hii ninazikata kwenye miguu yangu, ninazikata juu ya nyumba yangu kwa jina la Yesu. Ewe kamba za mauti, nazikata kata, nazikata kata kwa jina la Yesu. Tuone kamba za mateso. Ayubu 38 mstari wa 8. Chap chap, tukaenda haraka haraka, twende haraka haraka.
Ayubu
36 mstari wa 8. Ayubu 36 mstari wa 8. Twende kazi.
Nao wakifungwa kwa pingu,
Wamefungwa kwa nini?
Kwa pingu,
Kuna wengine hawafungwi kwa kamba, wengine wanafungwa kwa pingu za rohoni. Ehe.
Wakitwaliwa kwa kamba za mateso.
Wakitwaliwa kwa kamba za nini? Kwa kamba za nini? Kamba za mateso. Kwa kuna mtu unamwona anateseka, hakuna mtu anakusaidia. Ukiomba msaada kule usaidiki, ukilia huku usaidiki, ukigeuka kushoto usaidiki. Kamba za mateso zimekuzunguka. Mchungaji, bila kamba ziko wapi mchungaji? Wewe uzioni, wewe ukaziona. Nimesema ni kamba za rohoni, kamba za rohoni. Unashangaa tu wewe ni mateso, ukiamka mateso, ukilala mateso. Yaani hakuna mtu, hata kama ukimwendea mtu unalia machozi ya damu, haoni huruma. Huyo unayemlilia naye anawaza akutumie. Haleluya. Wewe ni binti anaenda nalia, jamani, naomba nisaidie kazi, nina maisha magumu jamani. Yaani binti analia, anaomba angalau apate kazi. Anayemuomba pesa anayo, ni tajiri, ila akilini mwake anawaza alale naye. Haleluya.